Hii ni ripoti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika habari za michezo na burudani. Mimi ni David Moruseke. Klabu ya Bechem United ya ligi kuu nchini Ghana imeiburuza klabu ya Yanga kwenye shirikisho la mpira duniani FIFA, na hii ni kutokana na kushindwa kulipa ada ya uhamisho wa mchezaji Augustine Okra. Inasemekana wananchi walipaswa kuilipa klabu hiyo kiasi cha dola za Kimarekani 120,000 sawa na shilingi milioni 318.6 za Kitanzania, lakini walilipa dola za Kimarekani 20,000 tu zikiwa sawa na shilingi milioni 53.1 za Kitanzania ili ITC itolewe. Hadi kufikia sasa Yanga hawajalipa kiasi kilichosalia cha dola za Kimarekani 100,000. Hata hivyo, wananchi pia wanadaiwa na nyota huyo wa zamani wa Simba Sports Club sehemu ya pesa za usajili, mshahara na bonus. Yanga walimwahidi Okra kuwa watamlipa na wasipofanya hivyo ataipeleka FIFA. Wakati huo huo, pia TFF imetoa orodha ya timu ambazo haziruhusiwi kusajili kutokana na adha hiyo ambazo ni pamoja na Tabora United, Singida Fountain Gate, Biashara United na FGA Talents. Hii ni Mwalu Sports, mimi naitwa David Muruseke. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa tu zinatoka.